Mpenzi wangu, mimi ninachofikiri kwa sasa, uachane na Loveness, uje kwangu mazima.
Kwa mapenzi unayonipa, hicho ndo ninachofikiria.
Kweli?
Sure.
Basi mimi nitafurahi sana. Kiukweli nimechoka kushare mapenzi yangu na mtu mwingine. Unajua kuna wakati mwingine huwa nafikiria huyo Loveness hata agongwege tu na gari afe kiukweli.
Unajua mahusiano yangu mimi na Loveness kwa sasa yana changamoto nyingi sana. Yaani tunapitia vikwazo vingi sana kwa sasa. Wazo la kuhamishia nguvu kwako nafikiri ndio wazo sahihi kwa sasa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Unajua hata kama ulikuwa na undugu au na urafiki na mtu ulioshiba kwa kiasi gani, lakini napokuja swala la mapenzi, hapana, swala la kushare sio kweli.
Vipi Loveness? Loveness?
Hapana. Relax, atakuwa mzee wa taka. Waga ndo muda wake. Subiri nikamfungulia. Hansi. Lakini mbona hata hujanipigia simu je nikupokee mpenzi wangu eh? Vipi lakini za Marekani? Baby, si hata ungenipigia simu nikakufuata airport jamani. Yaani umekuja tu mwenyewe direct. Why? Baby, naongea na wewe, uko sawa? Baby, mbona unaonekana hauko sawa? Ah, nimejua kitu ukasirisha. Hata usijali baby, huyu hapa ni mtoto wa shangazi yangu. Ametoka kijijini ndo amekuja kunisalimia leo.
Ndio, mimi ni mtoto wa shangazi.
Vipi lakini safari ilikuwaje?
Sikia nikwambie Kendi. Kinachoendelea na ujamaa wako nakijua kila kitu. Na usichokijua, Dar es Salaam mimi nina mwezi hapa. Vitu vyote mnavyofanya na wewe ni jamaa najua. Kuna kona unafika mundani unajiongelesha tu baby, hujanipa taarifa baby.
Baby, utakuwa ushaanza kusikiliza maneno ya watu. Mimi watu unajua kabisa hawanipendi, hawapendi maendeleo yangu, wananionea wivu unavyonihudumia. Niamini.
Siku ya kwanza kuingia Tanzania nilikuwa na ujamaa. Nikataka kumjua ni nani.
Nani?
Mimi.
Karibu, nikusaidie nini?
Samahani kwanza kwa usumbufu. Najua hatufahamiani, ila nimekufuata na shida moja. Nilikuona mchana na kijana fulani ambaye mlikuwa mmeshuka kwenye gari nyeusi. Yule kijana nilikuwa na shida naye sana. Nikaona wewe ni mtu wake wa karibu, kupitia wewe naweza nikampata.
Jamani, sasa mtu umemuona, si unaweza tu kumfuata mwenyewe direct mpaka unifuate mimi uniambie? Mfuate mwenyewe.
Wewe kaongee naye.
Samahani, labda kama umenielewa vibaya, ila pia sina ubaya naye. Pia kuna kazi nahitaji kufanya na wewe, ndio maana nimeamua nikutafute. Samahani lakini.
Unahitaji kufanya kazi gani na mimi? Tena isitoshe unakuja nyumbani kwa watu usiku. Haya, mimi nakuamini vipi? Je, kama ni mwizi?
Hapana dada yangu, kama ningekuwa mwizi basi ningeweza hata kuruka ukuta, ila ndio maana nimefika nimekugongea mlango. Sitaki niongee mengi na pia sijaja kwa ubaya, ila kama nilivyojitambulisha najua hatufahamiani na nina shida na yule kijana. Nisingetaka kuongea mengi sana. Sorry. Sorry. Samahani kwa usumbufu, jua ni usiku. Hii hapa ni business card yangu. Samahani, naomba upokee. Okay. Hii hapo ni business card yangu pia. Hiyo utaweka voucher. Ningependa asubuhi tutafutane ili mradi tuongee zaidi. Samahani lakini.
Okay. 80,000? Hiyo yote ni hela ya vocha tu au?
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini?
Kazi yako ulinituma ushaikamilisha.
Safi sana. Sasa hizi video nitumie kwenye simu yangu.
Lakini kazi ulionituma nifanye ni ngumu sana. Na huyu mwanaume ulioniambia nimchunguze, niko naye kwenye mahusiano.
Hilo nalitambua. Na ndio maana nimekupa hiyo kazi uifanye wewe.
Bado unanipa wasiwasi. Kwani ni kitu gani unachohitaji kwa huyu mwanaume?
Nilitoka Marekani kimya kimya kuja Tanzania. Lengo ni kumsurprise mke wangu. Ila nakumbuka nilipofika getini nyumbani, nikamkuta mpenzi wangu yupo na huyo kijana. Sasa sikufahamu ni nani yake au wapoje. Kwa hiyo nilitaka nichunguze au nifuatilie kwa kina niweze kumfahamu huyu jamaa ni nani yake, kwa sababu yule ni mpenzi wangu mimi na nimemkuta na mwanaume mwingine. Sasa nikahitaji kufahamu wana mahusiano gani, na ndio maana nikakufesi wewe uweze kunisaidia kuweza kupata uthibitisho, na uthibitisho nimeupata, ila pia nahitaji mwingine zaidi.
Kwa hiyo mwanamke wako anajua juu ya hilo unalolifanya?
Hapana, kwa sababu hata nilipowaona niliondoka kimya kimya wao bila kuniona.
Sasa umeshapata uthibitisho, ni kitu gani unataka kufanya?
Bado nahitaji uthibitisho zaidi ili ninapofanya maamuzi yangu yawe ni sahihi.
Sawa, mimi kama pesa ipo nitafanya kazi yako kama unavyotaka.
Usijali kwenye hilo, wewe nifanyie kazi yangu. Vipi? Una cha kujitetea hapo? Hauna cha kujitetea? Sitaki nifanye maamuzi ambayo yatanigharimu maisha yangu. Nachokuomba, kusanya kila kilichokuwa chako humu ndani, Mchukue na ujamaa ambaye ndo namuona sahihi kwenye maisha yako. Mtoke ndani ya nyumba yangu.
Baby, hapana, mbona umepaniki hivyo tafadhali?
Kendri,
Tunaweza tukawaongea.
Sitaki kufanya kitu ambacho kitagharimu maisha yangu. Naomba mchukue mwenzio muondoke.
Baby, please, we can solve it.
Unaelewa ninachokwambia? Bro. Wewe si ndo bingwa wa mapenzi? Eh? Sasa mchukue huyu mkahudumiane huko. Kwenye nyumba yangu sitaki kuwaona.
Nakuomba basi nisikilize kidogo jamani, nakuomba. Ni kweli najua nimekosea, lakini tunaweza tukayaongea.
Wewe, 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 wewe. Utakufanya kitu kibaya. Ondoka nimekwambia.
Nakuomba jamani.
Eh bwana, sije nikakufanya kitu cha ajabu.
Baby, nakuomba, najua. Hapana. Baby, tuongee.
Da, mwanangu Kevin sasa una upepo mzee. Mbona kwa ndege amekushusha hapo mzee? Ngoma kali.
Hamna kitu kaka, yule ni rafiki yangu.
Ah, rafiki vipi rafiki yangu? Sio kwamba una upepo mwanangu, nyota yako inazidi kung'aa, watoto wanakuelewa. Hadi mchuma maskani. Ah we.
Nyota gani hapo unaiongelea ndugu yangu? Maisha yangu ya kila siku nayafahamu.
Lakini kwa jinsi nilivyoona mimi mwanangu yule mtoto alivyokushia kwenye gari pale, mtoto kama anakuelewa. Mimi nimeona tu zile movement zenu nikasema, chizi wangu anazali. Hilo zali la mentali mwanangu. Amen.
Hamna kitu kama hicho kaka. Mimi nafikiri ni urafiki tu, na yeye anafikiria kwenye engo hiyo. Kiuhalisia tu ukitazama, mwanamke kama yule anaweza kanipenda maskini kama mimi.
Ah, babu, sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu Kevi. Mapenzi yaangaliaje hivyo hata siku moja rafiki yangu. Mtu anakupenda kwa reason yoyote ile, mtu atakuangalia tu akapenda kitu fulani ambacho ukiona. Mimi nakushauri kitu kimoja hapo. Kuna kitu inabidi ujiongeze hapo ufanye, kwa sababu kuna dalili nishaziona hapa. Mtoto ashakuelewa. Tongoze. Kabisa mimi naona kuna vitu naviona kabisa, naona kabisa sio vitu vya kawaida, kuna upendo hapo.
Kaka, upendo huo amependa nini kwangu? Ametaka nini kwangu? Mimi maskini kama mimi naweza kuwa na mwanamke mzuri kama yule, tajiri, kwao kuna hela. Historia yake tu mwenyewe ananisimulia, ananiambia mtoto pekee kwao. Baba yake tajiri, mama yake tajiri, ashafariki, mama yake ameacha mimali na mimali. Baba yake hayupo nchini hapa, yuko sijui South Africa huko. Nikwambie kitu kimoja bro. Kuna vitu viwili lazima utambue, sawa?
Okay.
Kuna kuvutiwa na kitu alichonacho mtu na kuna kumpenda mtu. Huwezi kumpenda mtu kwa kuvutiwa na kitu kimoja.
Lakini inavyoonekana yule mwanamke ashakupenda. Mimi naona dalili zote kabisa. Huyu ashakupenda, ni wewe tu kujiongeza Kevi.
Si hivyo unavyofikiria wewe. Yule huenda amenipenda kirafiki tu na iko hivyo. Hata maongezi yake ninavyoongea naye ni hivyo.
Hapo ndo unapofeli Kevi. Rafiki?
Sasa nikwambie kitu kimoja Rufa. Kama mwanamke kama Mariamu nilimshindwa kwenye mahusiano ambaye ni maskini mwenzangu. Leo unaniambia eti yule mwanamke kanipenda mimi niingie naye kwenye mahusiano. Na nini
Kama nyota yako ipo huku.
kitu ambacho unatakiwa ufikirie wewe, mimi na nini takachompa yule mwanamke? Huyu mwanamke maskini mwenzangu nimemshinda, huyo mwenye pesa mimi namwezea wapi?
Kevi, mapenzi sio hivyo, mapenzi sio pesa. Nimekwambia tangu mwanzo hapo, mapenzi sio pesa. Huwezi jua kapenda nini Kevi.
Na hicho ndo tunajidanganya vijana wengi sana. Mapenzi ni pesa bro, asikudanganye mtu.
Sasa kaka,
Mwanzoni anaanzaga hivyo hivyo taratibu, mimi sio pesa, sio pesa, lakini baadaye pesa ina umuhimu, inahitajika. Mwanamke anataka utatue shida zake, mwanamke anataka usimame kama mwanaume mbele yake. Utasimama vipi na huna pesa? Hauna wanaume bila pesa bro.
ni kweli lakini kaka sidhani kama mke wa Bakhresa watu wanamjua na Bakhresa ana pesa kaka. Mimi nafikiri jaribu kufikiri swala kwa umakini zaidi. Kuna kitu, kuna nguvu fulani kwenye mapenzi zaidi ya pesa. Haiwezekani mwanamke anakuja kwa hali yoyote anakushapaka itini pale. Wewe una nini kwanja kumpa mwanamke? Si mapenzi tu haya.
Huwezi ukajua, labda amekupenda wewe ananitumia mimi kukufikia.
Sikia sasa Kevi. Mimi na rafiki yako. Nakushauri kwa dhati kabisa. Mimi kuna kitu nimekiona kwa yule mwanamke. Fanya kumtongoza.
Usinifariji rafiki yangu. Yale ni maji marefu, siwezi kuyaogelea.
Brown, yani kiukweli hali yangu sasa hivi imekuwa mbaya. Hizi pesa za kulipia loji kila siku zinanigharimu sana na mimi sina hata 100 sasa hivi. Nilikuwa nakuomba kama inawezekana, angalau nije kwako nijishikize kidogo.
Kendi, kukaa kwangu mimi kabisa haiwezekani.
Yaani sikufichi. Ni kukaa na mimi ni ngumu kwa sababu gani? Yaani ukijaribu kukaa na mimi sawa sawa nimekuoa.
Brown, umesikia saa ngapi nikisema unanioa? Mimi nakaa tu nijishikize nipate na mimi pa kuanzia niondoke. Sasa shida iko wapi?
Yaani mwanamke akijaribu kuja kwa mwanaume, yaani sawa sawa umemuoa kwa sababu mahitaji yake yote lazima umtimizie wewe, kuanzia kula, kuvaa, kusuka, kila kitu. Na mimi kwa sasa hivi bado sijajipanga mwenyewe, najitafuta.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unaniona mimi mzigo kuja kukaa kwako eh? Umesahau mimi nilivyokuwa nakuhudumia, nilivyokuwa nakutunza. Kwani ulishindwa kujiongeza kwamba huyu ni mwanamke, leo kesho anaweza akafeli sehemu yoyote na mimi nikamsaidia?
Kendi, sio muda wa kulaumiana sasa hivi. Kumbuka wewe ndio muongo ulinidanganya mimi. Hata siku moja yeye kuniambia Brown mimi na mwanaume. Na mbaya zaidi mume wako yupo Marekani. Usha kuniambia? Eh? Mimi nakuja pale kwako na enjoy, najiachia. Nadhani nipo kwa mpenzi wangu. Kumbe una mwanaume mwingine ambaye mimi natumia pesa zake. Hivi kwa mfano ungenikuta mule ndani hata na bastola, sangeweza kuniua mimi ningesema nini? Yaani kanikuta mimi nimekaa kama mjinga, kama mpumbavu, kama zuzu. Nashindwa kujitetea kwa sababu nimekutwa ndani ya himaya ya mtu. Kuna muda mwingine wewe ungeniambia mimi ukweli, ningejua pale najiteteaje. Alafu sasa hivi unaanza kunilaumu, unalaumu nini sasa?
Sasa Brown, hayo yote yanatokea wapi jamani eh? Najua nilifanya makosa ndiyo, nisamee, tusameheane, hayo yote yaishe, tuanze upya. Mimi sasa hivi nahitaji kweli msaada wako. Sina mtu mwingine wa kumuomba na sina mwingine wa kunisaidia.
Umeona mimi mwenyewe sasa hivi nipo juu ya mawe. Nadhani unaelewa sina mchongo kabisa. Nipo tu nazagazaga hapa mjini. Wewe mwenyewe kama hivyo hapa kwenyewe nataka nianze kwa Loveness nikamwombe msamaha. Maana sasa hivi sielewi, sina bovu kabisa. Sijui naishije. Alafu sasa hivi unaanza kuniletea na vipengele vyako. Yaani mimi nikusaidia wakati mwenyewe nahitaji msaada.
Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Eh? Ina maana haunaga akiba eh? Pesa ukipewa zote unatumia. Kwa hiyo leo tena unarudi mikono nyuma kwa Loveness tena kumuomba pesa. Kwa kweli unatia aibu.
Sio kila vita lazima ushinde. Nikwambie tu kitu kimoja. Wewe jaribu kumpigia simu Loveness, muombe pesa kidogo. Mwambie akuazime.
He! Loveness tena. Loveness hajui chochote kati yangu mimi na wewe. Na hajui kwamba mimi nimefukuzwa nyumbani na Hansi. Eh? Haya, naenda kumwambia nimefukuzwa na nyumbani kwa kosa gani? Naanzia wapi?
Wewe ni mtu mzima. Sio kila kitu uelekezwe. Mtu mzima hapangwi, anajipanga mwenyewe. Wewe kaa chini, mpigie simu, muelekeze au mfuate. Mwambie Loveness kuna shida 1 2 3. Uwezo kumwambia ukweli. Ushelewa. Hata kama ukimwambia utamwambia hata kwa vitu vingine, sio ili mradi mimi. Jiongeze bwana. Ukiyumba hapa mjini utafeli maisha. Mimi nakwambia utafeli maisha.
Ukiyumba hapa mjini utafeli maisha. Wewe umeyapatia?
Haya. Wewe kuwa na kiburi, wakati la kutokea lishatokea.
Brown, basi nisaidie angalau hata 10,000 tu nipate ya kula leo. Na hali ngumu mwenzako.
Poa. Ila kwa sasa hivi sina. Acha nipandishe zangu juu nikachekeche chekeche, nitakachopata nitakutumia. Lakini kitu kimoja tu, mpigie kwanza simu Loveness.
Haya, naona sasa Loveness kashakuwa mwokozi wa maisha yetu. Haya baba, kazi njema.
Okay, sasa mimi napanda zangu hivi juu. Tutasomana.
Loveness jamani, namwanzia wapi? Maisha haya. Hello. Loveness, mambo rafiki yangu. Uko poa? Mi niko poa. Uko wapi rafiki yangu? Nilikuwa nataka nije nikuone. Nilikuwa na shida kidogo tu. Wewe niambie tu nije nikuone huko ulipo. Ah, unataka kuja wewe? Basi sawa, njoo na ni maji chumvi hapa mtaa wa Muna. Hapa mtaa wa Muna hapo. Ukifika tu hapo stendi, nipigie simu. Haya basi rafiki yangu, nakusubiri. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu rafiki yangu. Vipi, mbona umekuja wa mguu? Gari umepaki wapi?
Nimeleta kule barabarani. Nimeshindwa kupita huku na haya mabonde mabonde.
Oh. Pole sana. Karibu.
Nawe vipi asubuhi asubuhi Roji?
Acha tu rafiki yangu, ni story ndefu. Hivi usione nimekuitia loji na tumesimama nje.
Yaani hapo ndani muda wangu umeisha na sina pesa tena ya kulipia. Yaani hapa ni kwenda kuchukua vitu vyangu niondoke. Nimekuita hapa rafiki yangu, kama inawezekana mama, chonde chonde nakuomba hata unikopeshe pesa kidogo.
Kwani imekuwaje kuwaje mpaka unakaa lodge? Au Hansi karudi ndo unakaa naye?
Hilo swala la Hansi sasa. Mama, Hansi kanifukuza, huwezi kuamini.
Kakufukuza?
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Yaani nikianza kukuhadisia hapa mama, hatuwezi kumaliza. Ni story ndefu sana. Kama tukipata muda baadaye tutaongea, nitakuelezea kila kitu.
Kenge, hebu acha masiara. Siamini kama Hansi anaweza kukufukuza.
Najua huwezi ukaamini. Najua hatuwezi kuamini, lakini ndio hivyo mama. Naomba tu nisaidie hiyo pesa nikalipie, niendelee kuishi hata wiki moja nyingine huku nikijipanga.
Kwa hapo unakaa una muda gani?
Ni wiki nzima inaenda ya pili sasa hivi.
Kendi, unapata matatizo unashindwa kunishirikisha wiki nzima na umekaa kimya na mimi rafiki yako nipo. Mimi na wewe ujue ni zaidi ya ndugu. Mimi sijapenda.
Rafiki yangu, kwanza kabisa nisamehe, lakini niliona uko busy afu nikajua nitakusumbua.
Hapana, ubize kwenye matatizo kama haya kweli? Wewe kukaa lodge Kendi?
Sasa Loveness mamangu, naomba tu nisaidie hiyo pesa kidogo, nakuomba, lakini nitaaibika. Wewe ndio wa kuifuta aibu nilionao sasa hivi.
Ah, sawa, usijali rafiki yangu. Mimi siwezi kukutupa. Ila swala la kukupa pesa uendelee kukaa lodge, mimi si rafiki kabisa. Naona bora tu tukakae tu kwangu mpaka utakapokuwa sawa.
Eh?
Twende ukakae kwangu mpaka mambo yako yatakapokaa sawa.
Loveness, uko serious kweli? Umenikubalia nikakae naye nyumbani kwako?
Yaani kwa nini kukatalie?
Nimeshukuru sana. Asante sana. Yaani wewe ni rafiki yangu mwema kabisa.
Nakupenda. Nakupenda pia.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini kila siku nilie mimi tu? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini kila siku nilie mimi tu? Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako sina pa kwenda,